Labda Boniface, nadhani ni kwa mara yako ya kwanza unazungumza kupitia Sauti Yetu Online TV.
Ndiyo.
Naam, karibu sana.
Asante.
Na mtazamaji, labda na mimi pia nataka kufahamu tatizo hili kabla tujaenda sasa kwenye mada yetu ya leo ambayo tutakuja kuzungumzia kitu gani kilikufanya mpaka kuingia kwenye tasnia hii ya habari. Labda nataka kufahamu na mtazamaji afahamu kwa undani zaidi tatizo hili la uoni ulilipata ukiwa mtoto mdogo au umezaliwa nalo?
Tatizo hili la kutoona lilitokea toka nikiwa mtoto mdogo baada ya kuzaliwa.
Ndio.
Tatizo hili mara kwanza nilikuwa nina uoni, lakini uoni wenyewe ulikuwa hafifu.
Okay.
Wazazi pia waliweza kufanya jitihada zao za kunipeleka hospitali kuona kwamba macho yana tatizo gani. Madaktari na manesi walishindwa kujua tatizo, lakini macho yalikuwa yanatengeneza ukungu.
Labda hiyo hospitali iko wapi? Iko ndani ya mkoa wa Dodoma au iko nje ya mkoa?
Ipo ndani ya mkoa wa Dodoma.
Ipi hiyo?
Inaitwa Mvumi.
Okay.
Ndiyo. Lakini macho yalikuwa yanatengeneza ukungu. Baada ya madokta kunipima mara nne, kunifanyia ile postmortem, wakaniambia ni vizuri huyu mtoto akikua apelekwe katika shule za wasioona.
Labda samani kidogo kabla tujaendelea, umezungumzia lugha kidogo ya neno postmortem. Kuna mtazamaji sasa hivi halifahamu, unaweza kutuambia kwa lugha ya Kiswahili ambayo inaeleweka wazi?
Postmortem ni vipimo.
Okay.
Ehe, baada ya kunifanyia vipimo walinifanyia vipimo mara nne, lakini hawakuliona lile tatizo limetokea wapi. Madokta wakashauri kwamba mimi nikikuwa mkubwa nipelekwe katika shule za wasioona. Lakini ile hali kadri ya miaka ilivyokuwa inazidi kuongezeka ndivyo tatizo lilikuwa kubwa, macho yanapoteza uoni. Kwa hiyo niliingia pia shule ya msingi ya wasioona Buigiri, na nilivyofika darasa la tatu ukawa ni mwisho wa kuona kwangu.
Okay, labda kabla tujaendelea, baada ya madaktari kutoka Mvumi kuthibitishia wazazi wako kwamba hili tatizo hawajaliona ni tatizo gani, kuna hatua yoyote ile ambayo wazazi walichukua labda kutafuta madaktari wengine nje ya mkoa wa Dodoma?
Hapana, kwa sababu wakati huo uwezo ulikuwa mdogo, alafu na mzee pia alistaafu kazi. Kwa mikoa mingine au sehemu nyingine pia ilikuwa ni gharama kubwa wa kuweza kuchukua hatua yoyote zaidi ya kwenda kwenye mikutano ya kidini.
Sasa
Ndiyo hatua ambayo tulichukua, hatua ya pili.
Labda katika familia yenu wewe ndiye mlemavu wa macho uliyezaliwa au kuna watu wengine?
Kuna watu wengine.
Wangapi?
Alikuwepo babangu mdogo ambaye alishapumzika, lakini yupo mtoto wa shangazi yangu naye anafundisha Dodoma Sekondari. Kwa hiyo historia hiyo ipo ya watu wenye tatizo la macho.
Sasa Okay, tuendelee sasa. Ulipofika darasa la ngapi? La tatu, la nne?
La tatu.
La tatu ndio tatizo hilo likaongezeka zaidi.
Ndiyo.
Maanake kuanzia darasa la kwanza mpaka la tatu ulikuwa una ule uoni hafifu.
Nilikuwa na uwezo kwanza wa kutembea mimi mwenyewe, lakini ingawa hata sasa hivi na uwezo wa kutembea mwenyewe, lakini wa kutambua rangi tofauti tofauti, hata kama kitu nikikiangusha nilikuwa na uwezo wa kukiona, lakini ilivyofika saa tatu, ilivyofika darasa la tatu, ule uoni ukawa umekatika, haupo tena. Kwa hiyo nilishakuwa nimeshazoea hayo mazingira ya kuto kuona. Ehe.
Okay, labda okay. Tunaamini kwamba umeshafika darasa la tatu. Hebu nataka uniambie, tunafahamu kwamba wale wenye uoni hafifu na wale ambao hawaoni kabisa kuna maandishi ya Braille ambayo wanatumia. Labda maandishi hayo wewe baada ya kugundua hilo tatizo ulianza kuyatumia ndio darasa la kwanza au uliyatumia baada ya kufika darasa la tatu?
Yale maandishi nilianza kuyatumia toka darasa la kwanza kwa sababu sikuweza kutumia maandishi ya kawaida kwa sababu nilipokuwa nikichungulia macho yalikuwa yanatoa Machozi. Na zile karatasi zilikuwa zinaniumiza. Upande wa hizi karatasi za madaftari zilikuwa zinaniumiza, kwa hiyo sikuweza kutumia, nilienda kutumia braille moja kwa moja.
Sasa. Okay. Tuambie sasa, baada ya kuingia darasa la tatu mpaka darasa la saba, naamini mambo yalikuwa vizuri. Baada ya ulikuwa na nahisi ulikuwa unasomea Bwigiri shule ya msingi.
Ndio.
Baada ya kumaliza shule ya msingi Bwigiri, ulielekea wapi?
Nilienda shule ya Mvumi Sekondari, ambayo Mvumi Sekondari inamilikiwa na kanisa la Anglican. Na nilisoma mpaka kidato cha nne na nilisomeshwa na wafadhili. Ehe, mpaka kidato cha nne.
Sasa.
Baada ya hapo nilienda chuo.
Baada ya kumaliza kidato cha nne.
Baada ya kumaliza kidato cha nne. Nilienda chuo.
Chuo gani chuo?
Nilienda chuo cha St. Joseph College ambacho kipo Morogoro, kilichokuwa na partnership na Dar es Salaam City College. Nilienda kusoma kozi ya journalism and mass communication.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.